Hizi ni nondo za habari kutoka Kemgongo TV. Mimi ni Chazi Fabian. Mtu mmoja anayefahamika kwa jina la Joseph Paulo maarufu kama Chuga, anayekadiriwa kuwa na umri kati ya miaka 20 hadi 30, mkazi wa mtaa wa Simc, kata ya Mji Mpya, manispaa ya Morogoro, amefariki dunia baada ya kujinyonga, tukio linalodaiwa kusababishwa na migogoro ya kifamilia. Kwa mujibu wa Mwanahamisi ambaye ni shuhuda wa tukio hilo, amesema marehemu amekuwa na migogoro ya mara kwa mara na mke wake kwa siku za hivi karibuni, na inadaiwa kuwa migogoro hiyo imemfanya hadi kuacha kazi kufuatia tuhuma kutoka kwa mke wake kwamba alikuwa na uhusiano wa kimapenzi na mwanamke mwingine.
Nimekaa pale kunywa chai tayari, baba kaja kaingia ndani kasalimia vizuri, sawa sawa sawa. Siku mimi bila yangu haikuweza kuvumilia, ikabidi nikamuuliza Mama Jose yuko wapi, mbona simuoni? Umeona? Sasa Mama Jose bwana hata sielewi, ana mambo yake, watu anamshawishi kama mimi na mwanamke wakati sina mwanamke wala nini, eh? Yaani sijamuelewa kabisa. Ananiambia mimi na wanawake, kazi huko nimeacha kwa sababu ananiambia mimi na wanawake. Kwa hiyo mwanamke mimi naishi naye. Eh? Sasa nini sasa? Nikamwambia mna nyinyi vijana mkae mvumilie, mnamuita baba yenu au ndugu yenu mmoja, mnakaa mnaongea naisha. Wewe hujui kwa wote alikoendea. Na sasa sijui alikoendea. Akaongea zake na mimi nikaendelea na mambo yangu. Sasa kilichoendelea huko ndani sijakijua. Nimekaa hapo, anakuja huyu binti. Kaingia moja kwa moja mpaka huko ndani. Anapiga mayowe. Bibi njoo, bibi njoo, bibi njoo, bibi njoo. Nini kuna nini? Njoo bibi njoo. Mimi ikabidi kasema mimi ngoja niingie huko ndani. Kuingia huko ndani, njoo angalia, angalia. Sasa naangalia pale kitandani sio ni kitu. Unaona? Anaona furushi la nguo. Na akasema huyu hapa anamulika tochi sasa. Kumulika tochi na mwana mtoto huyu. Omvi wastani ndani ya nyumba hamwezi mkakosana kukosana. Lakini sijui yeye alichukua maamuzi gani mpaka afikia mahali kama hayo.
Nilipata taarifa kama mjumbe. Kweli nikafika eneo la tukio, nikashuhudia tukio, tukatoa taarifa ya mwenyekiti jirani, naye akafika. Alipofika tukashughulika pamoja, tukasaidiana kupiga simu kituo kidogo cha polisi cha kata Mji Mpya. Tukatoka hapo tukapiga tena simu kituo kikubwa kutoa taarifa. Tulipotoa taarifa kituo kikubwa, kweli gari la polisi na maaskari pia wakaja, wakalikuta tukio, wakachukua maiti. Na washauri wananchi wangu kwa mtaa wa CMB, tukio alilochukua marehemu ni gumu sana. Kwa hiyo kwa vijana wavulana, maana ule ni mvulana, sio kusema mtu mzima. Yaani kwa hili tukio liliona la mwenzao, na wao wanaweza wakajifunza kupitia hili. Kwa hiyo waache kuchukua maamuzi magumu kama haya. Kama wana tatizo washirikishe familia, inaweza kumpa msaada.
Mishale ya saa 5 ndo napata taarifa, naambiwa bwana, ndugu yako Jose anaweza kufariki. Nikasema sawa, ngoja nikajihakikishie. Ndo nakuja naangalia, naamini kweli tukio limeweza kutokea. Kwa alikuwa ni mtu wa watu, tunampenda sana, kwa tunamhitaji sana, ila ndugu yetu ameweza kututangulia. Tunaumia kama sisi ambaye tuliomzoea, tuliokuwa karibu yake. Bui jinsi nilivyoanza kumuona mimi naamka namkuta yupo na marafiki zake wawili, ana afya tele, anapiga nao story. Basi nikasalimiana naye, ana kawaida ananiita mjomba. Nikamwambia mimi naingia zangu kazini, akaniambia sawa, haina shida. Basi mwisho wa siku nimemwacha na wenzie, hatukuonana tena mpaka nakuja sasa hivi nakuja kuletewa hizi taarifa ambazo za umauti wake.
Sikiliza, unataka kujenga nyumba imara kwa bei nafuu? Karibu Kemgongo Hardware tunaopatikana Dodoma, karibu na ofisi ya kata ya Mchuka, mkabala na barabara ya lami ya kuelekea Mvumi. Sisi Kemgongo Hardware tunauza vifaa vyote vya ujenzi kuanzia saruji, nondo, mabati, rangi hadi matofali. Matofali yetu sasa yanapatikana kwa saizi zote zote, kama vile nchi 5, nchi 6, yakiwa katika hali ya uimara na yenye ubora kwa bei nafuu zaidi ya soko. Iko hivi, Kemgongo Hardware ndiyo sehemu sahihi kwa ujenzi wako wa ndoto. Wasiliana nasi kupitia simu namba 0750694276 ama 0653611722. Kemgongo Hardware, karibu ujenge nasi kwa gharama nafuu.